Godi Mwanamwati.
Mwati, hewala.
Ewala.
Vipi, mbona kama una hofu?
Niko sawa.
Hivi unaogopa?
Amna, siwezi kuogopa wewe.
Inaonekana kama ndani yako kuna hofu. Shemeji, kama tulivyopanga. Sawa, usiniangushe. Najua endapo kama watajua itakuwa ni shida kubwa sana kwa upande wetu sisi.
Hivi unachokiongea unakisikia kweli?
Tunavunja. Kwani nimekosea nini hapa?
Hapa nilipo na ujauzito wako.
Haswa Shem, hiko ndo kimetuleta hapa kuhusu ujauzito, tena ujauzito wako.
Hicho mimi sikijui. Kwani mimi na wewe tumepanga nini? Hebu muulize mdogo wako, mimi na yeye tumepanga nini?
Kivipi?
Wakati tunaanza hili jambo, mimi na wewe tuliongea nini?
Kwani nilikwambiaje?
Nilikwambia uwe makini, kusitokee na jambo lolote. Alafu sasa hivi wewe unakuja kuniambia una mimba yangu, mimi nitakuelewaje? Wakati mimi nilikuwa nafanya kama starehe tu.
Yaani mimi kwako ni starehe. Hivi unajisikia kweli? Yaani mimi ni chombo cha starehe. Hivi huoni hata aibu? Nilikwambia mara ngapi kwamba mimi sitaki hiki kitu, maana mimi nimewekwa ndani lakini ukanilazimisha. Na unakuja kuniambia mimi ni starehe. Hivi unajisikia kweli?
Kwani mimi na wewe tulikubaliana nini?
Kwa mimi kwako nilikuja kama starehe au sio?
Kwani mimi nilikubaliana mimi na wewe nikupatie mimi ujauzito?
Kwa hiyo yote uliokuwa unafanya kwa hujui kama utanipa ujauzito.
Mimi si nilikwambia wewe uwe makini?
Makini nini wakati ulikuwa unaniposti kila siku?
Nilikwambia inatakiwa uwe makini ili jambo lisitokee. Sasa wewe unaona sasa umekuwa na mimba. Nakwambia hiyo mimba mimi sijui kabisa. Hilo jukumu ni la kwako wewe. Mimi hayanihusu.
Hivi kwani unaniambia mimi kweli hivyo?
Siitambui kabisa, yani itafutie au katoe hiyo mimba.
Nikatoe.
Ah.
Shemeji,
Osama! Osama!
tuondoke shoga yangu. Unamlilia mwanaume? Tuondoke shoga yangu.
Yote haya wewe ndio uliyataka. Utasema nini wakati wewe ndio uliyataka? Utaongea nini wakati wewe ndio uliyataka? Mara ngapi nilikuwa nakwambia usimuoneshe Osama nilipo? Si ndio ulikuwa unamuonesha? Hivi wewe ndio utajiona nani? Wewe mwenyewe ni msaliti.
Sasa kwani mimi nilikuwa nampeleka huko? Si angekuwa anakataa?
Sawa, nimekosea, lakini sijui cha kufanya. Natamani hata ardhi ipasuke inimeze. Nimepoteza kila kitu mimi. Sina msaada tena. Mwanangu, hata sura yako watu hawaijui, lakini wameshaanza kukuchukia mwanangu. Bora nife na wewe tukapumzike milele tu kuliko kuendelea kuishi duniani maisha ya ajabu kiasi hiki. Nijue mimi. Utanisamehe sana mwanangu, kwa kuwa bado hujaiona dunia, ila ni heri kwenda kuishi milele kuliko kuendelea kukaa kwenye dunia yenye mateso na machungu mwanangu.
Nitajikaza tu. Hapana. Nitajikaza tu. Nijiwe mimi. Utanisamehe sana mwanangu, kwa kuwa bado hujaiona dunia. Ila ni heri kwenda kuishi milele kuliko kuendelea kukaa kwenye dunia yenye mateso na machungu mwanangu. Hapana.
We Mawanja.
Mawanja, naomba usifanye hivyo. Matika alishanieleza kila kitu. Mimi nipo tayari kuwasaidia. Nitawapeleka ninapoishi mimi. Ila usichukue majukumu mazito kama hivi.
Ni kweli Matika.
Ndiyo. Ametuahidi atatupeleka mjini anapoishi yeye, tutaishi wote.
Matika, naogopa sana hili jambo Matika. Niacheni tu nife Matika. Nimeshakata tamaa mimi. Naweza nikawasababisha matatizo. Niacheni tu nife, maana sina haki tena ya kuishi duniani.
Hapana Mawanja, usiseme hivyo.
Wewe unaogopa nini Mawanja? Iko ni kiumbe kipo tumboni ujue.
Sawa, ni kiumbe, lakini kimeshakataliwa bado kidogo Matika.
Mimi nitakusaidia na hataweza kutukamata mtu yeyote yule.
Ndiyo, tukianza kuondoka hapa hamna mtu yeyote atakayetuona. Kwa hiyo
Pia tena usije ukafanya hivi kama ambavyo ulikuwa unataka kufanya.
ndiyo, hemu amka kwanza. Amka.
Lakini sio mwanangu. Mwanangu alimkataa bado yuko tumboni. Mwanangu alikuwa ni kiumbe ambacho hakielewi kitu, lakini alikikataa. Leo amemuona amekuwa mtu, anamtaka. Amenipa mimba na miaka 12 mimi. Form 1. Niliacha shule kwa sababu ya mwanangu. Siwezi kumpa mtoto.
Mama Moze, punguza jaziba. Hilo jambo sio la kuwa na hasira hivyo. Mtafute ile kijana, kisha mkae chini, wewe na yeye muyamalize, isiwe mfarakano hivi.
Bubu,
Naam.
naomba nikuite tu Bubu, maana jina lako silijui. Mimi hapa naomba unisamehe kwa yale niliyokukosea, maana sikujua kama wewe ni binadamu mwenye huruma kiasi hiko. Nimekufanyia ubaya mimi, naomba unisamehe.
Mama Moze,
Nisamehe mimi.
mimi kwangu hilo limeisha na nishakusamehe muda sana.
Basi sitakubali mwanangu aende kwa Osama. Osama ni mnyama, ni mkatili. Twende mwanangu.
Mama Moze. I say.
Wewe twende, yani wewe utakueleza mbele huko. Wewe unaingia kama maskompyuta unatujua.
Wananiiba.
Mzime kwanza wewe. Mzime. Wewe huna madawa hapo ya kumzima?
Mzime.
Ndio huyo. Mwenyewe. Nenda naye bwana.
Unaenda naye wapi?
Naingia naye wewe unauliza nini?
Wapi?
Weka usha hivi.
Hapo wewe kausha tu hapo hapo.
Wewe unaleta sahau babu, kausha.
Unaenda naye wapi nyie?
Nani?
Njoo bwana na huku na njoo huku nje na wewe.
Nani?
Kasongo yupo ndani huko.
Hayupo, yupo mimi.
Hebu njoo mimi tu Kasongo. Sawa tu. Yaani nyumba mko wengi kweli kweli, watu waseme geto la